المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. أما بعد. Mheshimiwa Kadhi wa Tanzania, Mheshimiwa Kadhi wa mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa mashehe, walimu madrasa, wanafunzi, mabibi na mabwana, bora ya maamkizi ni maamkizi ya Kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Hakika katika masiku ambayo niliyopata mtihani, leo nimepata mtihani. Na hisi ni maarufu sana kwa kazi ninayosimamia, na wengi wananijua kama msimamizi wa Qur'an. Ukiniuliza turuku za tahfidhi al-Qur'an al-Karim hata usingizini, nitakueleza njia zipi. Turuku al-murajaa nitakueleza njia zipi. Lakini leo ndugu yangu Sheikh Muharram ameniambia nije kuzungumza katika hadhara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni mtihani mkubwa. Namuomba Mwenyezi Mungu anipe taufiki niweze kuzungumza kitu ambacho kitakachokuwa na faida kwetu inshallah. Na kwa kuwa si mzungumzaji, wazungumzaji wanaeleweka, wana sifa zile za uzungumzaji. Lakini mtu kama sio mzungumzaji lazima utafute mbinu fulani ili watu wapate kuelewa. Mimi nilikuwa naomba tuibadilishe hadhara, badala ya hadhara ya mtu kutoa mawaidha, mimi naiomba hii hadhara iwe hadhara ya tafakur. Naomba fikra zenu ziende sambamba na mimi, tuweze kufikiria nukta baada ya nukta, na hisi kwa namna moja au nyingine tunaweza tukafika sehemu ile kauli mbiu iliyotolewa hapa inaweza ikawa na maana kidogo. Sayyidina Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu alikuwa anapenda sana kuambia wenzie masahaba Mtume sallallahu alayhi wasallam, hayya bina nu'minu saa au ta'alu najlis nu'minu saa, njooni mara moja tupate kuzidishiana imani japo saa moja tu. Hizi ndio jilsatu imania, jilsatu imania, jilsa za kiimani. Na jambo kwa kweli imekaa vizuri kuweza kutafakari masuala kama haya, hasa Mwenyezi Mungu atatoa kitu baadaye. Watukufu wa Islam, imani ni kitu kikubwa sana. Ukizungumza imani kinyunyuu tu, arkanu imani sita, kadha wa kadha wa kadha wa kadha, kama tunavyojua vile, unaweza kuiona imani kwamba kuna kitu chochote, kitu chepesi chepesi. Lakini imani ndiyo msingi wa Waislamu, ndiyo raasul mali. Kama wewe ni mfanyabiashara, basi imani ndio raasul mali ya mtaji wako wa biashara yako. Na ndio maana masahaba wakawa wanaitana katika vitu kama hivi, taala nu'minu biha saa, njooni tuzidishiane imani japo saa moja. Hii saa imetajwa tu saa, lakini ni muda, lahdha, muda wote ule watu wanaweza wakakaa wakazidishiana imani. Na ndio maana Mwenyezi Mungu kuna aya ya Qur'ani anasema, ya ayyuhalladhina amanu, ya ayyuhalladhina amanu aminu billahi wa rasuli, mpaka mwisho wa aya. Inakuwaje? Mwenyezi Mungu anawaita ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, lakini anawaambia aminu, amini. Hapa ndipo panapoonekana umuhimu wa swala la imani. Si maana ya kwamba hawakuamini wale wameamini, lakini tabia na mazingira ya kiimani yanahitaji vitu vya namna hiyo. Imani yabla, imani huwa inachakaa kama inavyochakaa nguo. Imani inapata kutu, yasdahu kama tasdahu alhadid. Imani huwa inapata kutu kama inavyopata kutu vyuma. Lakini sio hivyo.
wa yanqus, imani inazidi na kupungua. Kwa hiyo kuelezana katika vitu kama hivi vina faida kubwa sana. Hebu tuangalie Mwenyezi Mungu anatueleza nini katika imani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia inna li'izzata lillahi wa lirasulihi wa lilmu'minin. Inna li'izzata lillahi wa lirasulihi wa lilmu'minin. Izza ni ya Mwenyezi Mungu na mtume na kina nani? Na waumini. Aya kama hizi ziko nyingi sana katika Qur'an. Ukipita unaweza ukapita kijuujuu tu. Hakika utukufu wa kweli hapa duniani ni wa Mwenyezi Mungu na wa mtume, alafu wanaofuata ni waumini. Ule utukufu wa uhakika kabisa. Lakini si hilo tu, Mwenyezi Mungu katika aya nyingine anasema Allahu waliyu alladhina amanu, Allahu waliyu alladhina amanu. Alwilaya, alwilaya alhaqiqiyya, usimamizi wa kweli wa kabisa kabisa. Mwenyezi Mungu anasema yeye ndiyo msimamizi wa waumini waliokuwa na imani ya uhakika kabisa, yeye ndiyo wasimamizi. Wallahi, aya hizi ziko nyingi sana. Anasema Allahu yudafiu anil ladina amanu, Allahu yudafiu anil ladina amanu. Difaa, wale Waarabu kule wakimwita waziri wa ulinzi wanamuita waziri wa adifaa, waziri wa ulinzi. Sasa katika aya hii Mwenyezi Mungu anasema Allahu waliyu ladina amanu, Mwenyezi Mungu Allahu yudafiu anil ladina amanu, Mwenyezi Mungu ndio ambaye aliyekuwa mlinzi wa wale ambao waliokuwa wameamini. Sasa hapa ndio niliposema nilikuwa naomba kikao chetu kiwe kikao cha tafakuri, sio kikao cha kupeana mawaidha. Mwenyezi Mungu anatuambia sisi watukufu. Hebu tuangalie katika mikiasi ya utukufu, tujiangalie sisi wa Tanzania, aina izzatuna, uko wapi utukufu wetu? Hal nahnu aizza, sisi kweli ni watukufu? Jawabu tuko nalo wewe katika nafsi yako utapata jawabu. Aina izzatuna, sisi ni watukufu. Kuna miari za utukufu, miari za izza ziko nyingi. Miongoni mwa miari za izza ni suala la ilmu, al-ilmu. Nguzo kubwa kabisa katika miari ya izza ya utukufu ni ilmu. Umma ambao utakaokuwa umenyanyuka kielimu ndio utaweza kuwa watukufu, na hii iko katika Qur'ani, iko katika Qur'ani. Ndio maana utakuta mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam mwanzo tu anakuja anatoa ujumbe, aingie duniani alete dawa kwa sisi, alikuja na ujumbe wa elimu. Aya tano zimesimamia elimu, zinaeleweka kila siku, zinarejewa. Aya zimesimama katika elimu. Sasa hebu tujipime sisi, aina quwwatuna ilmia, iko wapi nguvu yetu ya kielimu? Haya ni maswali hatuwezi tukajibiwa na mtu. Maswala haya hata siku moja hayawezi yakaingizwa katika bunge la Jamhuri ya Serikali ya Muungano kule wakajadiliana, jamani, Waislamu nguvu yao ya kielimu iko vipi? Hayawezekani. Lakini sisi kama sisi katika vikao yetu kama hivi, vikao vya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, vikao vya kumfuata kiongozi wetu salawatullahi wasalamuhu alaihi, hatuna budi tutenge baadhi ya wakati, baadhi ya masiku tuwe tunajadili vitu hivi, na ikiwezekana tuweze kuvitafutia majawabu. Iko wapi nguvu yetu ya kielimu? Wenzetu wana vyuo vikuu sasa hivi zaidi ya 26 na vingine viko katika taasisi sasa hivi, vingine bado vinaandaliwa. Vilivyokuwa tayari viko 26 na vinavyoandaliwa sasa hivi hatuvijui, tutakuja kustukia tu. Tuna vyuo vikuu vingapi? Hivi tufikirie tu sisi wenyewe tukiwa tunamsherehekea Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukiwa ni waumini, tuelewe hili kwamba tuna changamoto kubwa. Ule utukufu wetu hauwezi kusimama kama hakuna ilmu. Ilmu kama haipo hauwezi kuwa mtukufu. Sasa hizi maayiri za izza ziko nyingi sana. Tukianza kuzizungumza hapa inaweza ikawa ni maudhui kubwa. Mimi nitosheke na hii moja.
Lakini kuna itisamu, kuna umoja. Aina quwwatuna al-adadiyya, iko wapi nguvu yetu ya umoja? Umoja ndio siri ya mafanikio. Mwenyezi Mungu katika aya moja anaamrisha na anakataza. Aya moja anaamrisha, alafu wakati huo huo anakataza kinyume chake. Sisi ni waumini, iko wapi quwwatuna al-adadiyya? Hapa hapa sasa hivi likitokea jambo, yule atakuwa kule, yule atakuwa kule, yule atakuwa kule. Tuna mitihani, tuna mitihani. Kwa hiyo bahari ile iko nyingi sana, lakini ukihesabu zote utakuta sisi hatuna maayiri kabisa. Kwa hiyo tukikosa sababu za kuwa watukufu, tutakuwa sio watukufu, tutakuwa sio watukufu. Sasa swali, kwa nini sisi sio watukufu wakati Mwenyezi Mungu anasema inna al-izzata lillahi wa lirasulihi wa lilmu'minin? Kwa nini sisi waumini sisi sio watukufu? Hapo ndio maswala ya kufikiria sisi. Tujifikirie vizuri, tukijifikiria vizuri, tukirudi nyuma tunaweza tukakaa sawa. Najua kuna wakati sisi wakati mwingine tunachukua zile imani za kilokole, imani za kilokole kwamba kila mmoja ameokoka moja kwa moja, huyu kaokoka, akiingia kule tu ameokoka moja kwa moja. Sisi katika Uislamu hatuna imani hizo, lakini sisi wakati mwingine tukawa na mielekeo ya namna hiyo. Sasa hal nahnu mu'minuna haqqan? Je, sisi ni waumini wa kweli? Kwa sababu waumini wa kweli Mwenyezi Mungu anasema yudafiuhum, atawatetea, atawalinda, yuko karibu nao. Hao ni waumini wa kweli. Mapambano mangapi tunayopambana sisi lakini tunashindwa? Mapambano mangapi sisi tunapambana lakini tunashindwa? Kwa hivyo ni vitu vya kutafakari ndugu zangu katika imani, sio vitu vya kujiachia. Na hadhara kama hizi wakati mwingine tupate mada kama hizi ili tukiondoka nazo ziwe changamoto katika mielekeo yetu. Mimi nakuja na mada kwamba na iktirafu, pendekezo, tuzituhumu imani zetu. Ndio pendekezo nalokuja nalo mimi, tuzituhumu imani zetu, sio kwamba makafiri. Si nimesema pale mwanzo, imani yabla, imani zinapata na udhaifu, imani zina daraja nyingi. Mtume katika ile hadithi ya Kuzi anasema imani kama ukiangalia matokeo yake itakuwa kalkuzi mujakhia, itakuweza kuwa kama glasi ile iliyopinduliwa hivi, la ya'rifu ma'rufan wala yunkiru munkara. Mwenyezi Mungu atulinde. Ikifika hatua hiyo imani, basi wewe umekwenda na maji. Kwa hiyo sisi tusijituhumu kwa kiwango kile, tujituhumu tu kwamba imani zetu hazijakaa sawa sawa. Sasa kila mmoja kati yetu ajaribu kujirekebisha kwa nafasi yake, aangalie imani yake iko vipi, mahusiano yake na Mwenyezi Mungu yako vipi. Hatutoweza kufanikiwa kwa maneno, hatutoweza kufanikiwa kwa kusema, tutafanikiwa kwa kumweka Mwenyezi Mungu mbele na kuziweka vizuri imani zetu kiuhakika, sio kuziweka imani kimaneno maneno tu, au ukiwa mbele za watu basi ni muumini vizuri, lakini ukiwa pembeni imani yako haiko sawa sawa. Hatuwezi kwenda katika sura iliyokuwa hiyo. Watukufu wa Islamu, tarehe ina somo kubwa kwa sisi. Tarehe Islami ina somo kubwa sana kwa sisi. Mkiangalia tarehe mnajua sisi hapa sasa hivi tunalia na ufukara, si ndio? Sisi wote hapa tunalia vyuma vimebana, si ndio? Vyuma vimebana sasa hivi, kila mmoja vyuma vimebana. Lakini sisi Waislamu na waumini tumewekewa vitu vya msingi toka zamani. Tunaviangalia vipi vile vitu? Waliotangulia waliangalia vipi? Ukichukua miradi ya wale wanaofanya waliokuwa wanaonekana tu, tutabaki na vyuma vyetu tutabana, matokeo yake utakwenda motoni vile vile. Lakini rudi kwa Mwenyezi Mungu, angalia Mwenyezi Mungu anasema vipi? Walau anna ahla alqura la fatahna alaihim barakatin min as-samaa wal ard. Lau watu wa kitongoji wataimani, watakuwa na imani zilizokuwa thabiti na watamcha wa Mwenyezi Mungu sawa sawa, Mwenyezi Mungu barakati siku ya bahari barakati barakati na baraka na lake, lakini Mungu anasema atashusha baraka zake kutoka mbinguni na atatoa kutoka ardhini. Tutaishi katika mielekeo iliyokuwa iko sawa sawa. Lakini sharti ni nini? Amanu wattaqau. Hal nahnu mu'minuna haqqan? Je, sisi ni waamini wa kweli? Waumini wa kweli? Haya yanawezekana. Ndio maana Mwenyezi Mungu katuwekea vitu vya kuwezekana, istighfari kwa wingi na kurudi kwa Mwenyezi Mungu. Tukirudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kiwango kinachostahili, basi hatutoweza hatutotetereka watukufu wa Islamu. Tukirudi kweli kweli, tukawa na Mwenyezi Mungu atatunyanyua daraja. Wallahi haipendezi kila mwaka tukawa tunajiona katika mazingira haya, haipendezi. Nilikuwa namsikiliza mwanachuoni mmoja, maneno yake sijui kama tuyakubali sio vipi. Alisema mwanachuoni mmoja, ukimuona mu'min lakini ukamwona mu'min huyo ana matatizo na maisha yake hayaendi sawa sawa, tia walakini. Anayekuwa na matatizo na wasiwasi na maneno hayo anione, alafu nitamuonyesha wapi alipo. Ukimuona mu'min anaishi katika dunia ni mu'min, lakini mielekeo yake ya kimaisha haiendi sawa sawa, tia walakini, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani, man amila salihan min dhakari wa untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiban. Sheikh Swanga, falanuhyiyannahu hayatan tayyiban. Mambo ndio hayo. Muumini aliyekuwa sawa sawa na imani yake iko sawa sawa na matendo yake ni mazuri, Mwenyezi Mungu anasema atamfanya aishi maisha mazuri. Hapa kwa watu wa kudadavua kama Sheikh Mziwanda angesimama vizuri sana, kwa sababu kilugha kuna vitu vingi ambavyo vinaonyesha uhakika wa hili jambo. Kwa hiyo watukufu Waislamu, tuna kazi iliyokuwa kubwa. Kazi yetu kuziangalia imani zetu na tutumie muda huu kuzirekebisha. Tutumie kila mmoja, kama kila mmoja atakuwa na swala la kujiuliza yeye mwenyewe na nafsi yake ana mahusiano gani na Mwenyezi Mungu, jawabu litapatikana. Lakini tukikutana katika hafla kama hizi tukawa tunapambiana maneno tu ya kupambiana pambiana, lakini mwelekeo wa kumwelekea Mwenyezi Mungu sio wa kweli, tutabaki hivi hivi na Sheikh Dhahabi na sisi tutakuwa wa kwanza kuingizwa katika moto. Lazima tuwaeleze mazingira yaliyokuwa sawa sawa, wakikataa, Allahumma fashhadu anni qad balaghtu. Tuna mazingira mazito watukufu wa Islam. Sasa ukiangalia sahaba ridwanullahi ta'ala alayhim na waliowafuata masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim walikuwa wanaishi munaamini miaka 35 tu. Wale waliokuwa wanachunga mbuzi pale katika jangwa la Hijaz waligeuka wao ni wafalme
kuanzia China
mpaka Spain, Andalus,
kuanzia China minasini ila Andalus,
wanaitawala yote, na sio kutawala hivi. Unajua tarehe nyingi tunayosoma sisi tunasoma tarehe siasi, lakini sio tarehe hadhara. Hatusomi tarehe hadhara, Uislamu umefanya nini hatusome, lakini tukiingia kule ndio utaona Waislamu wamefanya nini katika huu ulimwengu huu. Hivi sasa mpaka hivi sasa tulivyo, tunakuta fadhila za Waislamu wale waliokuwa wametangulia, walikuwa wacha Mungu wa kweli, wanamjua Mungu kweli. Hebu angalia yule Abdurrahman Dame Sahar Quraish, yule aliyoingia kule Spain kule, yule alipoingia alikaa muda mchache tu, tunaambiwa
ile Spain yote ile ilikuwa hakuna mtu ambaye hajui kusoma wala kuandika. Alifuta umia wote, alifuta.
Si kitu cha kawaida, ukiangalia unaona ni kitu cha kawaida. Ile ni baraka na namna gani mambo jinsi yalivyokuwa. Kwa ukiangalia matunda yaliyopatikana kwa waliotangulia ni mengi. Tukianza kuzungumza hiyo hadhara ya Islam ni kubwa sana, lakini walikuwa na imani za kweli na ucha Mungu uliokuwa umetukuka. Majina kina Beyuni, majina kina Ibn Sina, majina kina Farabi, majina kina Ibn Nafis. Haya majina utayakuta majina sio ya kuchezewa chezewa. Huyu Ibn Nafis ndio aliyekuwa amegundua kitu kinachoambiwa daura damawiya sughra, mambo ya sayansi. Daura damawiya sughra, mzunguko wa damu ule mdogo ule unaotokea kwenye mapafu, huyu ndio aliyegundua. Hebu angalia, kuna mzungu mmoja yeye ndio alotia mimi ndio nimegundua, akatoa vitu vyake. Lakini baadaye Uislamu wakaja, alipokuja sasa katika makutati zilizokuwa Ujerumani, akaenda akaja kugundua maneno yale yasemwa na Ibn Nafis miaka 1000 kabla ya huyu ajaje. Akamwambia oneni, matokeo yake wakakubali wenyewe, wakafuta kwamba mwanzilishi na mgunduzi wa daula hii ni Ibn Nafis. Ukiwaambia watu wao utaambiwa walihifadhi Qur'ani wakiwa wadogo, walikuwa na akhlaqi zilizokuwa ziko nzuri, matokeo yake wakautawala ulimwengu, ilmu ikatawalika. Muhammad bin Musa al-Khawarizmi bingwa.
La riadhiyati na mahesabu. Mwanzilishi wa hesabu za algebra mpaka leo hii algebra hata wazungu wanaita vile vile algebra, algebra wal muqabala. Huwezi kurusha ndege kama kusoma algebra. Mwanzilishi wake ni Muhammad ibn Musa al-Khawarizmi, na yeye ndiye alogundua sifuri. Hebu angalia umuhimu wa sifuri katika hesabu. Aliyegundua ni Muislamu Muhammad ibn Musa al-Khawarizmi. Walikuwa na uchamungu na walikuwa na imani zilizotukuka. Kwa hiyo niwaombe watukufu wa Islamu, bali insanu ala nafsihi, hapo ndio kuna kujitambua.
Kila mmoja kati yetu anajua
mahusiano yake na Mwenyezi Mungu yako vipi. Kila mmoja anajua,
huwezi ukamwingilia mtu.
Kila mmoja anajua. Turudi kwa Mwenyezi Mungu, tukae kwa Mwenyezi Mungu katika sura iliyokuwa iko nzuri. Mwenyezi Mungu atusaidie.
Hivi vyuma
tunavyolalamika navyo, tunalalamika navyo tu, lakini sisi ni matajiri, matajiri kabisa. Tulichokosa ni imani tu. Tukipata imani sasa hivi tunaibadilisha dunia. Nakupeni mfano mmoja tu,
naftaridu qadara
kwamba Waislamu wa Dar es Salaam hapa ni milioni 1. Tunafaradhisha hivyo tu,
wana imani ya kweli, wamesimama na Mwenyezi Mungu kweli kweli,
wakasema hapana, sisi tunataka kujijenga hivi sasa,
sisi tunataka kujijenga. Kila mwezi sisi tutachanga shilingi 1000 kila Muislamu.
Kuna Muislamu anaweza kushindwa elfu kwa mwezi hapo? Swali. Inawezekana, lakini si rahisi Muislamu kukosa elfu. Sasa kama tukiwa 1000 ina maana tunaweza kuwa tumechanga milioni 1. Huo ni makadirio hayo kwa watu waliokuwa na imani.
Lakini sasa sisi hapo ikija hilo
balaa litakuwa kubwa. Nani ataisimamia? Na wale watakaotoa itakuwaje?
Lakini
hakuna kitu ambacho kitakachotusaidia sisi turudi kwa Mwenyezi Mungu. Jamani, turudi na imani zilizokuwa sawasawa, tupange mikakati ambayo itakayoweza kutusaidia. Na ndivyo walikuwa kina Hasan bin Amir. Chuo kile cha kikuu kile cha pale Dar es Salaam, miongoni mwa wachangiaji wakubwa ni Waislamu. Na Sheikh Hasan bin Amir alikuwa anasimama msikitini kuwahimiza watu wachangie chuo kile. Leo hii 18% tu ndio walioingia pale Waislamu, 18% tu, haizidi 20. Kwa hiyo tunaweza tukarudi katika zama ya Hasan bin Amir kama tutajitambua, kama alivyosema shehe wangu, tuko wapi na kama tutabadilika. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mungu hawezi kutubadilishia sisi, hawezi kushuka Jibril akaja kutubadilishia mazingira kama sisi wenyewe hatukubadilika. Tubadilike Waislamu, tusimame na Mwenyezi Mungu, tusimame na Mtume. Inshallah Mwenyezi Mungu atatuhakikisha. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batila warzuqna ijtinabah. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa alihi wa sallam. Wal afwu minkum.